Ambao tunao katika kujiletea maendeleo. Niko katika programu ya PMP, huu ni mwaka wangu wa pili. Natarajia kujifunza mengi zaidi, na ndio maana nikaamua kuendelea. Mwaka jana nilikuwepo, lakini nikaona niendelee ili niweze kujifunza zaidi katika mambo tofauti tofauti, na nafurahi kuungana na watu wengine, na uhakika kuna mengi ya kujifunza miongoni mwetu. Asanteni sana.
Asante sana Madam Ayman, utambulisho wako na upendo unakuwa umeenda shule sawa sawa. Karibu ujitambue.
Memba wa PMP mwaka wa pili, lakini zaidi ni mkurugenzi wa project ya Lishe Faida, natoa lishe ambazo hazilimwi kupitia shambani, zikaliwa kupitia mezani, jikoni, na kulisha lishe zinazoliwa kupitia kwenye macho na ubongo, macho na masikio zikalisha ubongo. Asanteni sana.
Sana Ramadhan, ujitambulishe. Ramadhan Nuru, karibu. Mm, kidogo. Scholastica, ulisema uko barabarani, unaweza ukajitambulisha tafadhali sasa hivi? Basi sawa, Scholastica aliandika kwamba yuko barabarani na wengine watakaojiunga kujitambulisha, watakaojiunga hapo baadaye tutawapa nafasi ya kujitambulisha endapo mentor ataruhusu ama nafasi itapatikana. Na mimi nichukue nafasi hii kujitambulisha kwenu. Naitwa Regina Mashele, mkurugenzi wa Elegant Home Solutions na Kids Bedding Center. Tupo Goba, tunajihusisha na uuzaji wa jumla na rejareja wa mashuka kutoka Kampala na Uturuki. The very best quality ndio tunauza kwa kweli, tunawakaribisha sana. Ni mwaka wangu wa pili kuendelea na darasa la Road to Success. Mwaka jana kidogo hapa mwishoni nilizingua, lakini nataka kujazilizia pale nilipokosa kule mwanzoni na mwaka jana, na pia ninaamini katika uboreshwaji wa darasa la mwaka huu, nami nitakuwa ninaboresha zaidi kwenye kila sekta. Asanteni sana, nawashukuru Menta, narudisha ulingo kwako.
Asante sana Regina na hongera kwa kuendesha hiyo session. Thank you so much.
Thank you.
Tumebakiza dakika moja. Ezra nimeona amejoin. Ezra, tafadhali jitambulisha alafu tuendelee. Ezra, okay, anasema okay, niko kwenye daladala. Sawa. Basi utambulisho wako uweke hapo kwenye message. Dr. Scholastica pia utambulisho uweke hapo kwenye message. Inawezekana kuna watu ambao hawajui baadhi ya vitu kutoka kwako, kwa hiyo it will be very good if people know your details. Asante sana, thank you so much. Ezra, pia tunaomba utume hapo utambulisho.
Karibuni sana jamani, and thank you so much for investing your time. I'm always humbled and honored to have you people kwenye session kama hizi. I know you are very busy. Najua na siku ya leo ni Jumapili, kwa wale ambao wako employed wanajiandaa kwa ajili ya kesho, kwa wale ambao wana biashara Jumapili wamepumzika, wana plani pia kuanza wiki kesho. So I understand taking one hour of your time is something that is very valuable, na mkitoa hiyo, mimi nasema asante and hongereni sana. Personal growth. Na level ya tano tulipitia level zote, lakini
Hata mimi sisikii kabisa.
level ya tano
Hatu.
ili uweze kubwa. So just make sure you do that. Otherwise, now it's our time to ask ourselves, are we ready to move from these levels zile za chini na kwenda juu? And if the question is no, yes,
Menta, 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 samahani, tunaomba urudie kabisa, yaani umekatakata, kwa hiyo we didn't get the actual point.
Kweli sauti ilikuwa imekata.
Eh.
Alright. Nilikuwa nasema last week tulifanya five levels of growth, personal growth, na we challenged ourselves kwamba level ya kwanza na ya pili is not for us, especially sisi ambao tupo kwenye PMP. So level ya kwanza na ya pili we should not be there. So at least tujitahidi kuanzia level ya tatu, ya nne na ya tano. So if you missed last week's session, jitahidi uonane na accountability partner wako. Kama accountability partner alikosa, maana yake sasa onana na wengine ambao walikuwepo so that you get the material, you get the content ambayo tulijadili au tulifundishwa. Then
Sijui, labda ni mimi tu ndo sisikii, wengine pia tena hamsikii.
Regina nasikika?
Ndio Menta, nakusikia vizuri.
Fago unanisikia?
Atleti sasa hivi nakusikia ya hivyo kwenye usafiri, ila nimeona na mimi nijoin hivyo hivyo.
Basi Boniface unaweza ukatoka na ukarudi, maybe sauti inaweza ikakaa sawa.
Hapo nakusikia, tuendelee, tuendelee. Ikijirudia nitatoka afu nirudi.
Okay, sawa. So saying that our next question is asking ourselves kwamba kama tupo kwenye level au mara nyingi tuna visit level 1 na level 2 ya personal growth, then we need to level up. So if the answer is no, then hapo kuna changamoto, but if the answer is yes, then commitment is needed. Yani hakuna kingine, excuses tuweke pembeni. Huko mbele pia tutajifunza tena accountability ladder, na najua wengi sana tunasikia tulijifunza accountability ladder, kwa hiyo tunaelewa excuses, blaming, waiting and hoping, hizo sio levels ambazo tunatakiwa tuwepo. So if we are ready to level up, kuna vitu ambavyo lazima tuanze kujichallenge. So every time you challenge your mind with difficult questions, you will start getting new answers. Sasa wakati mwingine hatuulizani maswali magumu, tunasubiri mambo mazingira magumu yafike ndo tuanze kuulizana maswali magumu, but we need to start challenging ourselves before even the difficult situations come.
Uanze kujiuliza maswali magumu na uwe na majibu. Kwenye makampuni, nikifanya trainings kwenye makampuni mara nyingi nawaambiaga watengeneze FAQs. FAQs ni frequently asked questions. Sasa mara nyingi frequently asked questions zinakuwa ngumu. So kampuni au biashara ikiwa imeandaa hizo FAQs mapema, inasaidia wao kutafuta majibu mapema, kwa sababu kuna watu wanauliza hayo maswali mara kwa mara. Nalipa wapi? Je, nikishalipa mzigo wangu unanifikia ndani ya muda gani? Ofisi zenu ziko wapi? Mna website? Sijui vitu kama hivyo. Kwa hiyo wewe kwenye biashara yako, mfano kama Dr. Scholastica pale Nyota Njema, unatakiwa uwe na FAQs na wafanyakazi wote wazijue na wajue majibu yake, kwamba mtu akiuliza, okay, mimi niko nyumbani naweza nikapata home based care, how much does it cost? Vitu kama hivyo. So lazima tujiulize sasa sisi on a personal level, lazima tujiulize maswali magumu. So a few years ago nilitengeneza kitu kinaitwa Personal Development Test, PDT. Sijui kama kuna mtu ambaye amewahi kuijaza humu ndani. Kama umewahi kuijaza, tafadhali naomba uandike hapo kwenye comments. Kama umewahi kujaza Personal Development Test, naomba uandike hapo, na kama hujawahi pia andika sijawahi, sijawahi kujaza PDT. Nasubiri nione hizo messages. Kama umewahi kujaza, andika hapo kwenye message kwamba nimewahi kuijaza. Kama hujawahi kuijaza, naomba pia uandike hapo kwenye message. Okay, Jeremiah anasema sijawahi. Fago anasema binafsi bado. Sawa, nasubiria wengi. Okay. Madam Judy anasema bado. Violet anasema bado. Regina anasema mie nilijaza ila nilikosea na sikurudia tena. Okay, naomba nitume. Violet anasema mtandao heka heka. Maima anasema nakumbuka tulijaza ila sikumbuki vizuri. Tuma hiyo link hapo. Sasa tunaenda kuifanya hilo zoezi sasa hivi. Tunaenda kulifanya hilo zoezi sasa hivi. Nimetuma hiyo link na the good thing about Google Meet ni kwamba pamoja na kusikiliza au kuendelea na session, unaweza ukafungua Google search engine na au unaweza ukabonyeza link na ikafunguka wakati unaendelea kusikiliza hii session. Kwa hiyo naomba ukliki kwenye hiyo link alafu tupitie swali. Naomba ukliki kwenye hiyo link alafu tuanze kupitia hayo maswali. Wangapi ambao wamesha link? Kama umefungua unaweza ukasema kwa sauti. Kama umeshaifungua na umeweza kuona hayo maswali, ukifungua itaanza na jina, namba, email. Naomba nisikie kama kuna mtu ameshafungua.
Kama umeshafungua, kuna mtu ameshafungua jamani? Okay, mazingira yangu hayaruhusu kujaza huku nasikiliza. Inawezekana Boniface, inawezekana una minimize tu.
Nimefungua Blanca. Nimeshafungua.
Asante Madam Adija. Boniface, inawezekana una minimize tu hii window ya Google Meet, unaendelea na kazi ya kujaza. Shida sio simu, mazingira yangu hapo, mazingira sijakuelewa. Mazingira hapo sijakuelewa hapo. Hiyo fomu haihitaji sauti, inahitaji kujaza tu. Wewe ni kufungua hiyo fomu na kujaza. Kwa hiyo cha kwanza hapa najaza jina, phone number, email. So nitapita kwa haraka haraka wakati tunajaza, then wale ambao watakuwa hawajajaza, tafadhali tukimaliza tu session yetu, jaza leo leo kabla hujaenda kulala. Naomba tusiweke tena visingizio au tusianze kublame kitu kingine. Kama utashindwa kujaza wakati session inaendelea kama Boniface, tafadhali tukimaliza tu, manake sasa hivi copy hiyo link alafu ipaste sehemu, kwa sababu the moment ukiend hii session, hiyo link nimeipaste kwenye message section comments pale, hautoipata. Kwa hiyo icopy sasa hivi alafu ipaste somewhere kwenye labda kwenye group yako au kwenye message zako za kawaida. Tukimaliza tu uijaze hiyo. Kwa hiyo swali la kwanza linasema, do you fear to start something new? Inahitaji yes or no, hakuna cha katikati hapo kwamba maybe. Wewe jibu yes or no. Swali la pili, are you aware of your interest and dreams? Yes or no. Usitafute maybe, usitafute katikati. Wewe jibu yes or no, kwamba mimi najua interest zangu, mimi najua ndoto zangu, mimi najua vision zangu, na I know my dreams, yes or no. Then nakuja kwenye swali la tatu, have you discovered your strengths? Tukumbuke last week kwenye levels za personal growth kuna level ambayo unaelewa kabisa strength zako, you discover your strength. Kwa hiyo hapo jibu yes or no. Swali la nne, do you have self confidence in public? Yes or no. Swali la sita, question number 6, have you discovered your talents? Do you know your talents? Unajua vipaji vyako au unajua kipaji chako? Na tukumbuke kwamba kipaji mara nyingi, kipaji kipo connected na passion, kipo connected na talent. Kwa hiyo have you discovered your talent? Kipo connected na passion, kipo connected na dreams, kipo connected na vitu ambavyo unavipenda. Haya, number 7, do you have a special skill or skills? For example, when we talk about a special skill, you know exactly kwamba mimi niko vizuri kwenye kuorganize. I have that skill. Au niko vizuri kwenye kufundisha. That is a skill that I've developed. Or graphic designing. Unaona? Madam Violet amesema done and collected. Safi sana. Hongera sana. Makofi kwako na maua hayo hapo. Number 8, you know your weaknesses.
Ni vizuri kujua strength zako, lakini je, unajua udhaifu wako? Usipojua udhaifu wako, watu wakijua udhaifu wako watautumia huo udhaifu kukuangamiza. Kwa hiyo it's very important kujua udhaifu wako ili uweze kujilinda dhidi ya watu ambao wanaweza wakatumia udhaifu wako. Then number 9, do you have 1 year goal? Number 10, do you have 5 year goals? Hapo tunaangalia sasa uwezo wako wa kupanga malengo ya muda mfupi na malengo ya muda mrefu. Then number 11, what is your academic level? Mnakumbuka ile Wheel of Life tulizungumzia kwenye swala la career? Kwenye ile Wheel of Life kuna maeneo ya career development. Kwa hiyo je, umeishia tu darasa la saba mpaka form 6 au chini ya hapo? Una certificate, una diploma, una degree, una masters, PhD? Hilo swali linakukumbusha kwamba you need also to work on your career. Swali namba 12, do you have a plan of building a network of quality people? Je, unafanya makusudi ya kujenga mtandao wa watu sahihi? Hilo swali hilo, yes or no. Kama huna, maana yake wewe watu sahihi wanakukuta by accident, lakini kama unayo, that means unapanga kabisa kwamba mimi nikienda kwenye event I make sure I connect with people. Nikikutana kwenye online classes I make sure I connect with people, or nawaangalia watu sahihi kwenye mitandao and then I connect with them. So those are some of the plans ambazo au strategies unazotumia. Number 13, do you have many regrets and gratitude moments? Leo tutaangalia kwenye swala la gratitude kwamba do you have many regrets, yani wewe una unajilaumu sana kuliko kuwa na shukrani, au wewe una majuto mengi kuliko shukrani, gratitude. How many self development books do you read a month? 0, 1, 2, more than 2. Hapo. Swali number 15, do you watch, listen to inspirational content daily? Kwa wale ambao mmewahi kusoma kitabu cha Seven Doors to Personal Greatness, mnakumbuka kipengele cha audio visual, vitu tunavyosikiliza na vitu ambavyo tunaangalia, the videos and the audio. 16, do you have people who learn from you directly? Manake wewe unachojifunza sasa hivi, in order for you to measure your impact, lazima uwe na watu ambao wanajifunza kutoka kwako. Regina anasema nimejaza inagoma no, labda internet yako. Jaribu tena. Okay, nagoma kusubmit. Na maana kuna swali hujalijibu, umeliskip. That's inagoma. Jaribu kuangalia kama umejibu haya maswali yote. Swali 17, but do you have anything created as your legacy? Right now, ukijiangalia wewe, do you have anything as a legacy? Okay, nimerudia quote. Okay, sawa. A legacy is something that when you leave this world, we remember you for that. So what do you take or what do you think is a legacy at the moment? Kama hauna, maana yake tayari una assignment hapo ya kutengeneza legacy. Tunamkumbuka Nelson Mandela, why? Tunamkumbuka Ruge Mutahaba, why? Tunamkumbuka Nyerere, Magufuli, why? Because they've created some kind of legacy. Tunakumbuka kina watu ambao wameandika vitabu na wameshafariki. Kina Aga Khan wametengeneza miradi ya hospitali, mashule and all that. Wameacha legacy. So what do you think is your legacy? Lazima hilo swali you have to have in your mind. 18, do you watch TV for more than 2 hours daily? Swali hili linamaanisha kwamba do you waste a lot of time watching other people's vision? Kuna mtu mmoja amewahi kusema televisions mean tell a vision. So whenever you're watching television, people are telling you their visions. Swali la kujiuliza, wewe wangapi ambao unawaambia vision zako and wangapi wamenunua hizo vision?
Because when you watch Clouds Media, when you watch Clouds TV, Wasafi TV, CNN and BBC, you're buying their visions. You've paid DSTV, you've paid Star Times na unaangalia vision za watu wengine. Je, is there anyone watching your vision? That's why kwenye project moja ya projects ni kuwa na YouTube channel so that people can watch your visions, people can buy into your visions. Haya, namba 19, do you have a mentor? Swali namba 20, do you have a role model? There is a difference between a role model na mentor. Swali namba 21, do you spare personal time for self evaluation every week? Swali hilo, yes or no. 22, are you satisfied with your physical health? Umeridhika na afya yako, physical health? Swali la kujiuliza hilo. 23, have you ever invested more than $100 per year on personal growth? The reason behind this question is, are you ready to pay the price for the success that you want? Mnakumbuka zile prices tatu: money, effort and time. So hapo nimeweka tu roughly $100, which is very little money, 250,000. Kuna watu ambao kwa mwaka mzima they cannot even spend that for personal growth. So jiulize, do you spend more than that or less than that? 24, do you value academic achievement more than informal education? Una value sana vyeti, una value sana GPA kuliko elimu ya mtaani au informal education au alternative education. There's a reason behind that. Swali namba 25, what is your financial freedom number? I don't know, wale ambao wameshajaza hili swali ni very tricky. Kama umegundua ulivyokutana na hili swali, it is very tricky. Kwa sababu gani? The financial freedom number is the amount of money kwamba leo hii ukipewa you will feel that you're financially free, you have all the financial freedom that you need. Kwa hiyo kwenye hili swali lijibu vizuri sana, lifikirie vizuri. Is it $500? Is it 1,000 to 10,000? 10,000 to 100,000 or more than 100,000? Dola sasa hivi ipo kwenye 2,600 roughly. So that means tukizungumzia $100,000, dola 100,000, maana yake tunazungumzia kwa 2,600 tunazungumzia milioni 260 za Kitanzania. So jiulize hapo kwamba is that your financial freedom number or it is more than that? Number 26, do you think the world is fair? Do you think the world is fair? Ili swali namba 26 naomba mniwekee jibu hapo kwenye comment section hapo. Do you think the world is fair? Yes or no? Naomba nione hilo jibu. Sasa naendelea na hayo maswali mengine. What is success to you? Number 27. Is it money? Is it material wealth? Social contribution plus money? Spiritual contribution plus money? Fame, popularity? Unaona? Ezra anasema yes, the world is fair. Okay. Haya, nasubiria majibu mengine. Question 28. What titles do other people use on you? Honest, experienced, integrity, consistent, strong, powerful, au hakuna title yoyote ambayo wanaitumia, au others. Yes, Madam Hadija anasema yes, the world is fair. Okay. Number 29. Have you ever traveled out of your country? Yes or no? Number 30. What is your worth per hour? This is also a very tricky question. Kwa hiyo ijibu Vizuri sana, jibu vizuri sana. So tukiangalia hayo maswali 20, maswali 30, wewe ukisha yajaza, mimi nitaweza kuona hizi responses ambazo wewe umezijaza, lakini nilitengeneza hii personal development test so that someone can test themselves, wajiulize maswali magumu. Inawezekana kati ya hayo maswali mwishoni tutakuwa tunapata remarks. Naomba kila mmoja ataniambia mwishoni kwamba je, umewahi kujiuliza maswali kama haya au this is the first time ambayo kuna maswali fulani umekutana nayo and umeona kama a little bit yako challenging. So later on tutajiuliza kwamba what have you discovered after going through the personal development test? Feelings zipi ambazo umezipata, emotions zipi ambazo umezipata, mawazo gani ambayo umeyapata wakati unapitia kwenye hayo maswali 30. Lakini assignment ambayo nitawapa hii utaifanya tukimaliza. You record what achievements that you are proud of, achievements ambazo uko proud of. Okay, Madam Julia naomba link ile nitaituma tena, lakini ipo kwenye message section hiyo hapo nimeituma. Jiulize kwamba what achievements am I proud of, lakini on the downside jiulize what failures are you ashamed of. Kuna vitu gani ambavyo you are ashamed of and you feel hii vitu I don't even feel like talking about them mbele za watu, you are ashamed of that. Lakini kingine, turning points. What are your critical turning points, the aha moments in your life, some moments ambazo unafika unasema wow, nilikuwa sijui hiki kitu lakini kimenishangaza, au nimegundua kwamba maisha yako hivi na hivi, maisha hayako fair au maisha yako fair. What are the aha moments in your life mpaka 2026? And then mwisho assignment, mwisho, who makes you feel optimistic? Watu gani ambao ukikutana nao you feel something good is coming into your life, there is something better ahead of you. Every time ukikutana na hao watu they give you positive vibes, they give you hope, they add faith to you, wanakuongezea kwenye ile benki yako ya faith na imani wanaiongezea. Who are those? Who are those people? Now hii assignment pia tutaifanya tukimaliza, na hii utaifanya mwenyewe, and I want you to take your time, na ikiwezekana before you even sleep. In life, wakati mwingine Mungu anatunyima vitu kwa sababu we are ungrateful. Kwanza yani cha kwanza kabisa ametupa uhai. Leo nilikuwa nimeenda kumtembelea rafiki yangu ambaye kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia kipindi cha darasa enzi hizo tulikuwa tunafanya Global TV, nilikuwa nafanya na Dr. Lucas Masungwa, na hivi karibuni alivamiwa na majambazi wakamkata mapanga usoni. So leo alikuwa amefanya ibada ya shukrani na anamshukuru Mungu kwa kunusurika kifo. And he was telling people, kuna statement ameifanya akasema, we are living now, be grateful for now, be grateful for hii pumzi, be grateful that you are alive. Yani ndio kitu cha kwanza, kwa sababu anasema walivyomvamia alijiuliza maswali mawili, hawa watu wanataka mimi au wanataka begi yangu ambayo ina laptop na simu? Kwa hiyo alichokifanya akairusha ile begi, so wakamkata panga kama tatu nne usoni, alafu wakakimbilia ile begi. So they wanted the laptop and the phone in the bag, lakini amesema namshukuru Mungu kwamba nimenusurika kifo.
So what are you grateful for? A few weeks ago nilizungumza na dada mmoja alikuwa namfanyia consultation. Ana biashara, ana baa mbili, ana biashara za baa mbili, ana mashamba, analima mashamba, anafanya vitu vingi sana, lakini alikuwa kwenye mahusiano na alijeruhiwa sana. Mpaka leo hii she has not yet recovered, she has not moved on. Alafu on the other side wazazi wake pia ni kama vile walimuonyesha kwamba they don't care about her, hawamthamini, ndugu zake hawamthamini na nini, so she has been hurt emotionally. Nikamuuliza, "What are you grateful for?" Akasema hamna. Nikamwambia, "Are you serious?" Her business makes over maybe something like 500,000 per day, but she's not grateful. Kwa hiyo gratitude is not about having much, it's about seeing that little that you have and kuona kwamba this is a blessing. Kuna mtu mwingine hana hiyo, kuna mtu mwingine hata hiyo pumzi hana au ana struggle na oxygen. So hili zoezi utalifanya later on tukimaliza. Kwa hiyo tuna assignments mbili. Assignment ya kwanza ni hii hapa ya kuandika recording our past successes, maana yake achievements, failures that we're ashamed of, what are the critical turning points, pamoja na who makes us feel optimistic. Lakini assignment nyingine ni gratitude exercise. Hapa nimeweka vitu 10, lakini expand this list. It can be more than 10 things. So
Mwalimu, naomba urudie kidogo, nimepotea kidogo hewani.
kwenye gratitude, nasema kwenye gratitude. Sasa sijajua umepotelea wapi.
Kwenye assignments, kwenye assignments.
Aya, assignment ya kwanza ni recording the past successes, na kwenye hii assignment tumesema andika achievements ambazo you are proud of, lakini cha pili andika failures that you are ashamed of. Then cha tatu turning points. Katika maisha tunakuwa na turning points au tunakuwa na aha moments. Unafika wakati una realize kumbe, oh, kumbe I have more than what I ever asked God for. Kumbe oh, this world is fair. Oh, kumbe people are like this. Oh, kumbe the world is like this. Kuna aha hizo moments hizo ziandike, and then who makes you feel optimistic. Hiyo ni assignment ya kwanza. Assignment ya pili ni gratitude exercise. Hapa nimeweka list ya vitu 10, but expand it, take it to 20, 30, because I know you have more than 10 things that you have to be grateful for. There is a lot that you have to be grateful for. Nikianza kuhesabu haraka haraka hapa, pumzi yako, afya yako, marafiki, familia, kipato ulichonacho, knowledge ulionayo, tayari hapo nimeenda even more than 5. So you have more than 10 things that you can be grateful for. As I conclude, nataka niwakumbushe kwamba kwenye swala la gratitude, kuna mtu mmoja amewahi kusema kwamba if you're given something and you don't say thank you, au usipoonyesha shukrani, ni ngumu sana mtu kukupa tena. Sasa tujiulize kwamba je, Mwenyezi Mungu anapotupa hizi fursa na tusiseme asante au tusionyeshe gratitude, je, Mwenyezi Mungu angekuwa binadamu angetupa tena? Au wewe mtoto wako umemnunulia zawadi na asiseme asante, utamnunulia tena zawadi nyingine? Asiseme asante, utaendelea kumnunulia au utampelekea yule ambaye anasemaga asante? Because asante or gratitude means you can give me more when you get the opportunity of getting more, please give me more. Unaona, I'm grateful.
So hiyo assignment naomba tuifanyie kazi. So as I conclude, we have 15 minutes. Kwa hiyo nitaomba recap yetu tuifanye kwa haraka sana, tusitumie zaidi ya dakika moja kwa kila mmoja, na nitaomba mtu mmoja mmoja. Nitaanza na nani? Naomba nianze kupata feedback ya Ezra, then Madam Ayman atafuata. Karibu Ezra, not more than one minute. Karibu kuhusu session ya leo and what we are going to work upon, lakini pia unaweza ukatuambia kama accountability partner yako yuko hapa. Kama bado uko njiani, Ezra, unaweza ukaandika kwenye message. Madam Ayman, karibu.
Asante sana coach, nashukuru. Kwanza na fomu ambayo tunapaswa kujaza. Fomu ile ni kwa kweli tafakari sana. A little bit inakupa emotions fulani, hasa ukiwa mkweli wakati unajitafakari na unajaza ukiwa mkweli, kwa kweli inakupa a little bit of emotions na kufanya self reflection nzuri tu ya kuweza kujitathmini na kujijua uko wapi. Mimi nimeshajaza, nimetuma. Zoezi la leo linatukumbusha kuweza kuona kwamba ni vyema kujifanyia assessment, ikiwezekana kama kila baada ya miezi 3 au miezi 6 au hata mwaka. Unapata kujua wapi unaelekea na wapi ulikotoka. Kwa hiyo kama hiyo ya kwanza iliyotupa ili tuweze kufanya assessment ya past success ambazo tuko nazo, na hapa ina maana kwamba success sio lazima uwe na something which is tangible, hata intangible feelings ulizopata, labda kama ni network na vitu kama vile, kuangalia achievement, kama tuna vitu ambavyo tunaona tumefeli, na tunahisi kwamba kwa kweli tumerudi nyuma kwa kiasi fulani. Turning point ni very important, sijawahi kukaa nikaitathmini. Kwa hiyo nina uhakika hii assignment itanisaidia kuweza kujifanyia assessment kubwa tu sana, na ni watu gani au ni katika maeneo gani ambayo ukiwepo yanakufanya uwe ujisikie vizuri na kuweza kupata a very positive energy. Kwa kweli zoezi coach ni nzuri, na ukija kwenye assignment ya pili, nashukuru mimi kila siku asubuhi nakuwa ninajaribu kutafakari na kuweza kushukuru. Hii kushukuru kwa upana zaidi, kuweza kuona sio tu vitu vile ambavyo vinaonekana, lakini hata ile zawadi ya uhai ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu. Kiufupi naweza nikasema kwamba ni assignment nzuri na nashukuru imekuja wakati mzuri, kwa sababu bado hatujasogea sana ndani ya huu mwaka. Kwa hiyo itatufanya kuwa aware katika, tuwe very intentional katika kila tunachokifanya. Asante.
Asante sana Madam Ayman. Thank you so much. Apate Jeremiah, karibu, then Madam Hadija atafuata. Hadija, Jeremiah karibu. Kama Jeremiah yuko mbali, Madam Hadija karibu.
Asante coach. Somo la leo ni zuri sana, nimefurahi na hiyo fomu sijawahi kuijaza kwa kweli. Nimeweza kujitambua mimi mwenyewe na kufahamu ambavyo kama nimejua mimi na worth bei gani. Sijawahi kufikiria one hour mimi bei gani. Ilinipa muda kidogo kufikiria, lakini nikaona lazima nisiwe cheap, niwe expensive, pa more than $100 yani. Alafu na kuna vitu nimegundua kama sivifanyi kama kusoma au hata kusikiliza ile visual Inabidi ilikuwa kuna time mwanzo mwanzo kwanza hata kama sijasoma vitabu nasikiliza audio, katikati nikawa mvivu mvivu hivi, napoteza muda mwingi kwenye TV pia kuangalia series au nini. Kwa nadhani imenisaidia hiyo form kuniacha nikae nijifikirie tena na nianze kujipanga tena upya yani. So nadhani mwaka huu tutabadilika inshallah. Kuhusu goals nimegundua sina kusema kweli, na vitu vingi nafikiria au nataka kufanya, lakini sijaweka kama hii goal ya mwaka mmoja au hii goal ya miaka 5. Kwa nadhani kuna vitu nikae tena chini nifikirie, nianze kupanga kwa vizuri inshallah. Shukran sana coach kwa ukumbusho wako na kwa maelezo yako. Asante.
Asante sana, safi sana. Basi naomba apate nane. Okay, niko kwenye ke. Okay, Madam Scholastica, Dr. Scholastica unaweza ukatuandikia kwenye message section na Ezra, sawa sawa, na yeye ameshatuandikia hapo. Basi naomba Madam Judith karibu, then atafata Michael. Madam Judy, Michael, karibu.
Halo, niko tayari.
Karibu.
Asante. Kwanza kabisa nashukuru nimeingia kwa kukatakata, ila nimepata point kidogo kwenye nimepata mwanga kwenye fomu hii tuliojaza. Mi naishukuru hii fomu, kuna vitu imenikumbusha kama kwenye mambo ya hela hela hapo. Nilikuwa mpaka na mwanangu hapa, yani tunapiga mahesabu dola kwa hawa tunaingiza shilingi ngapi. Kwa hiyo unajitathmini vingine. Kwa hiyo hii fomu pia imenikumbusha kuna vitu vingine nilikuwa sifanyi, ila nitaendelea kuvifanya. Kama kuna kitu nilikuwaga mimi siangaliagi TV, ila nakumbuka ulisema kuangalia TV pia unatakiwa ili kurefresh. Kwa hiyo siku hizi angalau unaangalia TV, lakini kuangalia kwangu TV ni kwenye maombi tu basi. Kwa hiyo ule muda pale umesema masaa 2 sijui, kwa hiyo TV naangalia, maana hata taarifa ya habari nilikuwa siangalii, ila namshukuru Mungu sasa hivi kidogo nitakaakaa kwenye TV. Kwa hiyo hii fomu imenisaidia na itanisaidia pia, kuna vitu vimenikumbusha nitavifanya. Pia kwenye achievement hapa ninazo, ila sio sana, na vitu failure pia hazikosi. Kwa vile hii turning point sasa najiona mimi sijafika bado ninapotaka kufika, au hii turning point kwamba sijaelewa hapa ulimaanisha nini, lakini hii turning point mimi najiona bado kabisa sijafika. Kwa uchache wa dakika moja ndo hayo tu. Asante, ubarikiwe sana.
Asante sana Madam Judy kwa hiyo feedback. Turning point ni kwenye maisha tunafika wakati tunabadilisha mitazamo yetu. Kwa mfano, turning point inaweza ikawa kwa biashara. Kuna watu ambao wao wanasema "Ah, mimi sipendi kufanya biashara, mimi sio mtu wa biashara," and then siku unauza kitu mpaka wewe unashangaa sasa, kumbe biashara inawezekana. Hiyo ndo turning point. Au kuna watu ambao wana mentality kwamba mimi kuajiriwa hapana, sio mambo yangu hayo, and then biashara ina feli na nini, and then anaenda anaajiriwa tena, na kumbe kuajiriwa it is possible and it, unaona. So kuna turning points kwenye maeneo tofauti, kwenye mahusiano, kwenye career. Inafika wakati unaweza ukaona kwamba mimi nimeishia darasa la saba and then unafanya kitu then unaona "Mbona wameniheshimu sana kuliko hata elimu nilio. That can be a turning point. Kumbe okay, kumbe nilicho nacho ni kikubwa kuliko elimu yangu ya darasani. Hizo ndo turning points ambazo nilikuwa nazisemea. Asante sana Madam Juma. Mr. Kombo, Mr. Kombo karibu, then Boniface atafuata.
Asante sana Meta, mimi nashukuru ingawa nimekuwa nikiingia na kutoka kwa sababu darasa limeanza na wajukuu wamekuja hapa kunitembelea. Kwa hiyo nimekuwa na wajukuu karibu watano. Sasa ikabidi nasikiliza sikio moja, nasikiliza na wageni, lakini somo ni zuri sana na takribani masuala ambayo yamo kwenye hii gratitude exercise ni masuala ambayo yanafikirisha, na kila ambaye anakuwa anapitia basi anakuwa yanakupa kitu ambacho kinakuwa kinakufanya yani uweze kujitambua na uweze kujijua we ni nani na unatakiwa uweze kufanya nini. Upande wa thamani, mimi naona nikiangalia wale watu ambapo naposti video, nikaangalia wale watu ambao wanakuwa wanasikiliza wanaangalia, nikigawa ile, naona thamani yangu ni kubwa tu, sio dola 100 per hour. Mimi nadhani ni zaidi ya dola 1,000 per hour. Kwa hiyo asante sana, naomba wengine waendelee.
Asante sana Mr. Kombo. Wasalimie sana wajukuu. Okay.
Sana sana.
Karibu Boniface.
Okay. Na upande wangu japokuwa nilikuwa kwenye usafiri pia na in and out, lakini nimependa vitu. Let me be honest, sehemu ambayo nimeisikiliza vizuri zaidi ni yale maswali 30. Actually yameshake mind yangu, yani yametikisa ubongo wangu to the level nasema mimi sijazi tu, nataka ni print, nisijaze kwa mihemko. Ni maswali yamenifikirisha sana sana sana. So nashukuru sana kwa hilo. Kuhusu swala la shukrani, ninamshukuru Mungu si haba, huwa naona wapi nilipokuwa, wapi nilipo, familia yangu ilipokuwa, ilipo, mtazamo ambao nimekuwa katika mazingira ya mtazamo ya you are nothing, you are nothing. Mimi nimekuwa kwenye mtazamo, kwenye familia ya namna hiyo, kwa sababu walionitangulia wengi walikuwa hiyo hivyo na wakakuwa na mentality hiyo, but nahisi bado niko primary, nilikuwa namwambia mama yangu there's a day I will change the situation na hamtaamini. So then ni muda wangu mwingi huwa nautumia kusoma, muda wangu mwingi napenda kusikiliza audio video za watu mbalimbali kama kina Pastor Chris, kina Joeli, kina Dr. Myles Munroe na wengine wengine wengi, kwa sababu huwa naamini unakuwa kutokana na kile unachokisikiliza na kukiona. Huwezi kuwa nje ya unachokisikiliza na kukiona, na huwa naamini kwamba huwezi kufanikiwa zaidi ya kiwango chako cha maarifa. So kwa hilo namshukuru Mungu, napenda kujifunza sana, lakini so far gratitude nimesema sio mbaya, lakini maswali yake pia yanatikisa ubongo. So kwangu mimi kwa ufupi iko namna hiyo, ila all in all maswali 30 yametikisa ubongo wangu, si kawaida, si kawaida. Nashukuru.
Asante sana kaka Boniface, thank you so much. Haya maswali yamekugusa, asante sana. Naomba nimkaribishe Ramadhan Nuru, karibu, then Regina atapata.
Kwa upande wangu kipindi cha leo nimefurahia sana kwenye yale maswali ya PDT. Yaani kuna maswali mengine kabisa sijawahi kujiuliza, so I'm very grateful kwenye upande huo, sana sana kwenye mambo ya personal evaluation.
Na legacy, yani bado sijajua mimi nimeacha naacha nini ili watu wanikumbuke. Yeah, thank you.
Thank you so much, Ramadhan. Karibu Regina. Uko mbali, Scholastica ishatuandikia. Violet, karibu.
Asante sana Milton, nikajua leo nimesahaulika. Mimi nashukuru sana, nilichojifunza kikubwa leo ni kujifanyia tathmini mara kwa mara, kwa sababu kwa mfano haya maswali ambayo tumeyajibu, kuna vitu nilikuwa naona kama vya kawaida sana, wala sikuwa ninajifanyia tathmini. Kwa hiyo kadri nilivyokuwa nikiyajibu na nilikuwa nikiyajibu tu haraka haraka hapo, nilikuwa najiona, yani najiona nguvu yangu iko wapi, weakness yangu iko wapi, na kuna mahali gani nimejisahau. TV kwa kweli labda nianze sasa hivi, yani mimi kwa kweli TV sio mpenzi wa kuangalia TV, labda kwa sababu ya vitu ninavyovifanya. Mara nyingi unakuta labda nikitoka kazini muda wa jioni niandae classes pia za madarasa yangu na nini, najikuta kama TV sioni kama ni priority sana, lakini nitajifunza kuchagua baadhi ya vipindi. Though kuna siku huwa naangalia, nategemea labda kama niko hapo kuna nini kinaendelea, nikaangalia kwa udogo vitu vya muhimu muhimu, lakini sio kwamba ni kitu ambacho nakiwaza sana kama vile mtu anavyokuwa na addiction labda ya tamthilia. Mimi hiyo naendelea kuipunguza kwa kweli, na mentor atanisaidia. Sioni kama wakati mwingine inanisaidia chochote, kwa sababu I have a lot of vitu vya kuvijua zaidi. Lakini kingine nimejifunza pia kuwa na shukurani zaidi. Yaani kuna wakati nilikuwa naandika kwa wakati unasema tuandike na wewe ukawa unatoa mifano. Yaani nimeandika vitu vingi sana ambavyo natakiwa kumshukuru Mungu na kama wakati mbona kama sioni mbona, lakini kuna vitu vidogo vidogo ukivikaunti unakuwa una kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna level fulani ambayo kia, lakini kwa sababu kujifanyia tathmini hatujiulizi maswali ya msingi kama ambayo wakati shukuru, ukiangalia utakuwa kumshukuru sana, hata kuchukua tu huu uhai zawadi ni zawadi tosha sana. Kwa hiyo mimi kikubwa nilichojifunza leo ni kwamba natakiwa kujifanyia tathmini mara kwa mara kama hayo ambayo wewe pia umeyauliza. Na ukienda kwenye swala la kipato hapo, yaani thamani yangu naiona ni kubwa sana kuliko kitu ambacho na gain, kitu ambacho pia nisha kuambia sana mentor na struggle na hicho kitu. Tunatengeneza sana thamani, lakini wakati mwingine tunachokipata hatudeserve kabisa kulingana na namna ambavyo tunapambana, namna ambavyo tunaongeza skills, namna ambavyo tunasikiza video za kujifunza na kuwafundisha wengine, tunasoma hivyo vitabu, tunatoa mentorship wakati mwingine, mimi binafsi natoa mentorship. Si sometimes unachokigain bado hakifanani na ile worth ambayo wewe unakuwa unaitoa kwa jamii. Kifupi ni hivyo.
Wow, asante sana Violet. Yeah, tutaijenga hiyo thamani mdogo mdogo. Let's trust the process. I'm sure by the end of the year thamani zetu zitaanza kuonekana na return on investment itakuwepo, no doubt about. Naomba Hadija Kibwana, karibu. Kama yuko Jeremiah.
Binafsi PDT imenipa mwanga juu ya hali yangu ya sasa katika maisha ya ukuaji wangu binafsi, lakini pia nimeona maeneo ambayo ninatakiwa kufanya, changamoto nimeziona wapi na wapi natakiwa ni kwa hii imenifanya pia nitambue umuhimu wa kujitathmini mara kwa mara.
Sababu kuna vitu ambavyo nimegundua nina changamoto, that's why na nasema imenipa umuhimu kujitathmini mara kwa mara. Kwa hili niweze kupiga hatua lazima nifanye makusudi, yani kila siku nitathmini kipi kulingana na malengo ambayo nimejiwekea. Asante.
Alright, asante sana, na naomba ni kama kuna mtu ambaye tumemsahau, nawashukuru wote ambao wameandika kwenye message section. Kama kuna mtu ambaye anatamani aongezee kitu, tafadhali unaweza ukanyosha mkono. Tumebakiza kama dakika 4 ni close session, lakini niwashukuru sana kuinvest muda wenu. Thank you so much.
Mwalimu, mimi hapa nimekuja.
Ah, karibu Regina.
Nilikuwa mtoto alikuwa amelia, nilikuwa nimeenda kumwangalia. Mimi naomba niongelee kwenye maswali. Kipindi nilikuwepo tangu mwanzoni, chote ni kizuri sana. Kwenye maswali mwalimu, ingawa hii fomu niliwahi kuijaza hapo nyuma, lakini kuna sehemu ambazo zilinisumbua. Leo pia imenishinda kutoka, imekataa kuwa submitted. Lakini niseme tu kweli kwamba kila swali moja kila swali moja limenifanya nifikirie kwa upya, limefanya niangalie kama vile nilikuwa sijai kuona kabisa hiyo form, na nijione nipo kumbe kwenye deni sana. Wakati mwingine unajua unajiachia kwamba hapa nilishafika hapa, una relax kidogo, lakini sasa nimekataa kukaa kwenye comfort zone, niinuke niongezee pale ambapo panahitajika kuongezewa, na kwa sababu hiyo naomba hii fomu niijaze tu kesho nikiwa kwenye akili nzuri kabisa, nijaze nikiwa kwenye akili nzuri kabisa ya utulivu, niombe na kuomba kabisa. Na kuna swali moja umeuliza kama dunia iko fair. Mimi kwa kweli nimejibu the world isn't fair, kutokana na ukweli kwamba vitu vingi sana nilivifanya in a positive way, like you want to help someone, tunakuja hata kwenye family members, alafu ina turn out kwamba inaonekana kama yani ni the worst thing you have ever did, ama umeshampa mtu mwanga alafu anakuona yani wewe ndio shetani ambao umewahi kuishi duniani. Kwa hiyo yani dunia ukiniambia iko fair, kwa kweli labda mnifundishe hapo, siwezi kuelewa. Asanteni kwa sasa.
Asante sana Regina kwa hilo jibu lako. Naomba okay, Faga anasema hata mimi fomu na homework natamani. Sawa. Dunia, Madam Juda anasema dunia haiko fair, hata mwanangu kasema. Na jina la movie naliandika hapa, kuna movie moja naiandika hapa kwenye message section. Naomba hiyo tuiongeze kwenye assignment. Naomba tuende tukaitafute, inaitwa Bruce kwenye WhatsApp eh?
Mwalimu, tuandike kule WhatsApp.
Haya, inaitwa Bruce Almighty. Nitaandikia na ikiwezekana nitatafuta nani yake, cover yake au image yake nitawatumia. Naomba twende tuiangalie hiyo. Sawa Fago, hata link ya form nitawatumia pia kule kwenye WhatsApp. Otherwise naomba niwashukuru. Thank you so much everyone for your time, lakini niwakumbushe kabisa kwamba kama accountability partner wako hayupo hapa, naomba jamani uongee naye. The reason ya accountability partnership ni kufanya kila mmoja awe accountable. That is how tutafikia yale malengo, kwa sababu tukiendelea kukaa kwenye comfort zone, unasema ah, mimi sitaki bugdha. There is no growth in the comfort zone. In the comfort zone hakuna ukuaji until someone takes you out, until someone throws you down the building, ndo utagundua kwamba oh, I have a parachute on my back, na you will open the parachute. But if someone does not throw you sometimes, wasipo kupush, you will never use that parachute. So naomba accountability partner umfuatilie na yeye hakikisha kwamba anakufuatilia. On the 21st of February tuna masterclass, lakini tarehe 28 mwezi wa pili huu tuna Tanzania Business Forum.
Kwa hiyo kwenye masterclass naomba niwaambie kabisa kwamba masterclass initially niliitengeneza kwa ajili ya mentees wangu, especially PMP. Hiyo ndo monthly meeting yetu. Kwa hiyo kwenye masterclass PMPs watamoderate event. So Madam Violet, tutakaa tutaongea vizuri, tutengeneze ratiba. PMPs ndo wana receive wageni, PMPs ndo wana moderate, PMPs lazima kwenye PMPs kuna panel wataongea. Kwa hiyo PMPs ndo wanafanya almost everything, and that's why niliwaambia pia nyie pia mwalike watu wenu, just like last year tulivyokuwa tunafanya kwamba kuna watu ambao wanalipia and then PMPs nyie mna watu wenu ambao mnawaalika. Kwa nini tunawaalika hawa watu? Kitu ambacho Violet anasema thamani yangu, thamani yetu wakati mwingine haipandi. Kwa sababu gani? Kuna watu ambao wana mafaili ya zamani, kuna watu ambao wana mafaili yetu ya zamani and they think we are still the same. Kama ulikuwa unachaji shilingi 10,000, anafikiri kwamba hata 2026 unachaji shilingi 10,000 for consultation. Kwa hiyo kuna watu ambao tukiwaalika pale thamani yetu itapanda, wataona kwamba kumbe Violet anafanya vitu kama hivi, au kumbe mtu yani wewe unajua hivi vitu, yani there's somewhere kuna watu wataanza and they will go spread that new file ambayo umeiweka. Unaona, hawa ambao watakuja kwa PMPs hawa hawatolipia, kwa hiyo hao hawatolipia, lakini tunaweza tukawauzia vitabu ili at least ile gharama ambayo tumeitumia isipotee mazima. Fago ameuliza nafasi ngapi? Kwa kila PMP angalau nafasi tatu, angalau nafasi tatu. Kwa hiyo kuna watu ambao unajua huyu ni mtu wa muhimu, huyu ni mtu ambaye anapenda kujifunza. Akija, mfano kama Boniface amemleta huyu mtu, huyu mtu ni wa thamani, anaweza akawa mtu wa thamani kwa Regina, na Regina akileta watu wake watatu wanaweza akawa watu wa thamani kwa Boniface. Kwa hiyo that is how we exchange network zetu. Kwa hiyo mimi kwenye network yangu inawezekana kuna mtu anatafuta perfume, oil perfumes, akikutana na Fago tayari wanatengeneza connection, akikutana na Madija tayari kuna connection itatengenezwa hapo. Kwa hiyo Madam Judy, ni nani? Ngome ghorofa ya pili, that is the venue. Lakini pia tushare hizo posters, tumsaidie Madam Violet, yeye ni ndo coordinator mkuu. Let me hope tunaendelea kushare hayo yote. Then tukimaliza on the 21st, tarehe 28, we have the big event. PMPs wote lazima muhudhurie that big event ya GenICC. Kwa hiyo for the GenICC, andaa nguo zako vizuri, vaa smart official, kama tutachagua dark blue au nini, suti yako vizuri, kwa sababu that day pia in order for you to connect with people lazima kuna tasks ambayo unaweza tukakupa kupokea labda VIPs, kupokea special guests au kuwaelekeza watu. Through that value yako pia inaongezeka. So mimi niwashukuru sana, thank you so much for your time. Naomba kama kawaida, as usual, activity yetu ambayo tunaifanyaga, turudi kwenye group alafu tutume audio isiyozidi dakika 3 as a summary. Nisipoona audio yako leo kwenye ile matrix yangu ile growth tracker matrix, mimi nitaweka 0. Kwa hiyo nitahesabu wewe hujasoma kipindi, hujaonana wiki hii kwenye online class. Kwa hiyo naomba tukimaliza tu hapa, nenda kwenye group, record 1 minute audio and then send it, kwa sababu nataka tuvunje hiyo procrastination. Kitu kidogo unasema nitafanya kesho, kitu kidogo tu, 1 minute audio nitafanya kesho. No, ukimaliza tu hapa nenda record and then you share with others.
Otherwise huu mjadala tuupeleke kwenye grupu. Madam anasema nyekundu. Haya, Ezra mta nani mtatupa huko, mtatupa hizo options hizo. Otherwise jamani, niwashukuru sana, thank you so much. I'm really happy kwamba kuna watu ambao walikuwa wanakosa sana hizi sessions, lakini sasa hivi angalau wameanza kujitahidi. Asanteni sana na Mungu awabariki. As always, tukumbuke kwamba mafanikio ni mchakato. Success is a process. Be blessed.
Good night jamani,